Nene Media tupo hapa uwanjani leo kwa ajili ya game ya Leicester na Aston Villa. Na hapa tulipo tuko na Watanzania mbalimbali kama mnavyowaona, wengi wametokea miji mbalimbali, Manchester, London. Lakini hapa mbele yetu tuko na kaka Haruna hapa ambaye atajitambulisha na ataongea kuhusu mtazamo wake kuhusu mechi ya leo. Karibu na Haruna.
Oh, asante sana, nashukuru. Hii ni fursa kwa watu mbalimbali kuja kumsapoti ndugu yetu Mbwana Samatta kwa sababu ni mara yake ya kwanza, mechi yake ya kwanza. Kwa hiyo kama unavyoona mimi nimetoka London na wenzangu Salim ametoka London, Maulidi Kitenge, Shaffih Dauda ametoka Tanzania. Ni jambo kubwa, kila mtu anafarijika kwa sababu inaleta uchumi wa nchi yetu, watalii wengi watajua Tanzania, lakini ukiachilia hivyo pia Mbwana Samatta atafungua milango kwa wachezaji wengine kuweza kuja kucheza katika nchi ya Uingereza, kwa sababu mwanzo ukimwambia mtu unaenda Uingereza na kwa haelewi. Hilo ndilo tuleta leo na hamasa hii kuja kumsupport ndugu yetu. Asante sana.
Asante. Tuko na dada hapa amevaa jezi ya Tanzania kabisa kuonyesha kwamba yeye ni mdau na mtu ambaye ni mkereketo wa nchi yake.
Ndiyo.
Sijui nini kimekuleta katika uwanja wa Villa Park leo.
Mimi kilichonileta hapa nimekuja kumwangalia Mbwana Samatta. Mimi nimekuja hapa muda mrefu sana lakini sijawahi kwenda kwenye kiwanja chochote cha mpira kwa sababu nilikuwa sina mtu wa kumshangilia. Lakini leo nimepata mtu wa kumshangilia, nimekuja kumshangilia Mbwana Samatta. My homeboy. Mtanzania mwenzangu, mdogo wangu, mtoto wangu, na furaha ya aina yote kuwepo hapa.
Unaonekana kweli una furaha kali sana na umefurahi. Nini matazamio yako katika game ya leo? Kwa mfano kama atapata nafasi ya kuanza katika mechi kama hii ya leo ya nusu fainali ya Carabao Cup.
Mimi namwombea Mungu amjalie mechi ya kwanza ya leo aweze kuonyesha miujiza yake, aweze kuonyesha uwezo wake, aweze kuonyesha kipaji chake, na hapo ndipo atakapomjua huyu my homeboy. Mungu msaidie.
Asante sana kwa kufanya mahojiano na Nene Media. Dada, zamu yako sasa, tunaomba ujitambulishe jina na kwa nini uko hapa leo.
Jamani, mimi naitwa Zabibu. Niko hapa leo kuja kuwatch hii mechi ya leo. Yaani kilichonileta hapa zaidi ni Mbwana Samatta ambaye nilikuwa namuona tu akichezea Tanzania wapi, lakini sasa hivi yuko Uingereza. Kwa hiyo na wadhifa kuja mpaka uwanjani na kuja kumuona live. Yaani ninachotaka kumuona ni live na kuwa happy, na nataka leo tuna lazima hapa tunatoka na ushindi. Eh?
Wewe ni mpenzi wa mpira, unashabikia klabu nyingine yoyote kabla ya hii Aston Villa?
Mimi kabla hii nashabikia Manchester United.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba leo unaweza ukaibwaga Manchester United kuja Aston Villa au?
Yaani sasa hivi mimi nimeshahama Manchester United, sasa hivi niko Aston Villa. Kwa sababu huyu ni homeboy, kwa hiyo lazima tumsupport ili na yeye ajione kama yuko nyumbani, yani asijione mgeni.
Kama mnavyosikia Watanzania na watazamaji wote kwamba watu wao wanadiriki kuachana na timu zao kuifuata hii Aston Villa kwa sababu Aston Villa kuna Mtanzania anayecheza hapa. Kwa hiyo hii mambo ya watu kuhama timu zao ni kitu ambacho kiko wazi kwamba watu wameamua kuhama timu zao na sasa hivi wameingia Aston Villa kutokana na Mbwana Samatta.